Unaenda hivi huku unashuchumaa hivi, unajikuta unaumiza huku miguu, unaumiza magoti na unaumiza miguu kama unavyoenda unashuchumaa hivi, kwa sababu hata mimi zamani kwanza nashuchumaa hivi, vinanili hivi vinarudi chini. Kama unavyojua squat ni zoezi maarufu sana kwenye kujenga mwili, kutengeneza shape na vyovyote vile. Lakini kama ukilikosea, saa nyingine unaweza usipate matokeo ambayo yanayotakiwa, hasa kwa mtu ambaye ni beginner. Kwa hiyo nitaenda kuwaonyesha njia sahihi ya kufanya mazoezi ya squat. Karibu tizitu.com, naitwa Anesia. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Kuna squat za aina mbalimbali, lakini cha muhimu ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba ukiwa umesimama, wakati unarudi chini uhakikishe mgongo wako umenyooka. Kwa hiyo unaenda hivi, kama hapa ninaenda, hii ni squat ya kawaida ambao unaenda hivi alafu unainuka. Kwa hiyo hakikisha ukienda kumenyooka, unaangalia kule, mgongo wako unyooke, ili ujue, angalia sehemu moja namna hiyo. Alafu ukirudi huku uhakikishe kunaenda hivi. Kwa hiyo ni squat ya kawaida na unatakiwa ufanye hivi kwenye squat zote unazokuwa unafanya. Kwa hiyo hii iweke engo 90 namna hii, engo 90. Alafu mgongo unyooke, na ukiinuka unapeleka kiuno kwa mbele. Kama hapa nimesimama hivi. Sasa ukienda hivi umechuchumaa, ukiinuka unapeleka kiuno kwa mbele kidogo, unapeleka kwa mbele kidogo. Kuna hii ambayo ni deep zaidi kama hii ambayo unaenda hivi, ambayo iko deep zaidi, na kuna nyingine ambayo hii inafikia kwenye nyuzi 90. Kwa ndio hivyo vitu vya kuzingatia kama unataka ufanye squat ambayo itakufanya upate matokeo mazuri. Kwa hiyo cha kuzingatia kwanza, mgongo wako usipinde wakati unashuka chini. Cha kuzingatia, nyuzi 90, ukae hapo nyuzi 90. Cha tatu cha kuzingatia, huku wakati unainuka upeleke kama unapeleka kiuno mbele hivi ya unyooke, angalia sehemu moja, angalia sehemu moja. Haijalishi ni squat ya aina gani unafanya, uangalie hapo, ina maana mgongo wako unyooke. Kwa hiyo ukizingatia hivi vitu, basi utaweza kupata matokeo mazuri ukiwa unafanya zoezi la squat ambalo litakusaidia kwenye miguu, kwenye shepu, kutengeneza misuli ya miguu kwa mwanamke. Kwa mwanamke ni zoezi zuri sana, lakini utakapolikosea basi utajikuta unaumiza mgongo, utajikuta unaumiza nani, kwa sababu wengine unaenda hivi huku unashuchumaa hivi, unajikuta unaumiza huku miguu, unaumiza magoti na unaumiza miguu kama unavyoenda unashuchumaa hivi, kwa sababu hata mimi zamani kwanza nashuchumaa hivi, vinanili hivi vinarudi chini. Kwa hiyo ukifanya vizuri litakupa matokeo mazuri, ukilipatia basi halitakupa matokeo mazuri. Hivyo ni vizuri ukajifunza ili uweze kufanya vizuri. Natumai utakuwa umejifunza mengi kuhusu jinsi ya kufanya zoezi hili, na unaweza ukajaribu ukaona kama litakupa matokeo tofauti. Na kushukuru sana kwa muda wako kwa kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Na usisahau kutembea tovuti yetu tz2.com. Kuna mambo mengi zaidi ambayo unaweza ukajifunza kule. Ninaandika article nyingi, naandika habari nyingi kuhusu mazoezi na lishe. Usisahau kusubscribe. Kama hujasubscribe bado usisahau kusubscribe, na kuna zawadi ambayo nitakupatia leo wewe utakaye subscribe na kucomment. Subscribe, comment, share na rafiki zako, kwa mtu yeyote ambaye unahisi, kwa sababu ni video ya bure nimetoa bure, basi ni vizuri na wewe ukashare na wenzako bure. Nakupenda sana na kutakia siku njema.